A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-mubtada'u wal khabaru, mubtada na khabari ndio nini? Leo tutamsoma mubtada na khabari. Mubtada kanuni yake iko hivi: ismun fi awwalil jumla, ni jina linaloanzwa mwanzoni mwa sentensi. Yani sentensi yote inapoanzwa, ikiwa sentensi hiyo imeanzwa na jina, lile jina lile tunaliita ni mubtada. Wal khabaru, na khabari ni ismu ba'da al-mubtada'i, ni lile jina linalokuja baada ya mubtada, baada ya lile jina la mwanzoni, ambalo jina hilo yukawinu jumlatal mufida au yukawinu jumlatal mufida ma'al mubtada'i, litatengeneza jina hilo sentesi yenye kuleta faida pamoja na huyo mubtada. Ndio nini? Tuje tuangalie mfano. Namba moja anasema Umaru alimun, Bwana Umari ni mjuzi kweli kweli. Ukiangalia mwanzoni mwa sentensi yetu imeanzwa na jina, na sisi tumesema kwamba sentensi yoyote inayoanzwa na jina mwanzoni, lile jina lile tunaliita ni mubtada. Na ukiangalia baada ya neno Umar, mbele yake kuna jina lingine alimu, mjuzi. Na tumesema kwamba jina lolote linalokuja baada ya yule mubtada au jina la kwanza kutangulia, kwa sharti jina hilo litengeneze maana yenye kuleta faida na lile jina la kwanza, tunaita jina hilo ni nini? Ni habari. Kwa maana hiyo hapa tunasema Umaru ni mubtada na alimu ni habari ya mubtada. Vile vile ukienda namba mbili unakuta neno Muhammadu mujtahidun, Muhammadi ni mwenye kujitahidi. Muhammad tunasema ni mubtada kwa sababu ni jina limeanzwa mwanzoni mwa sentensi, na mujtahidun tunasema ni habari kwa sababu ni jina limekuja mwishoni mwa, yani limekuja baada ya mubtada, ambalo ukitazama kwa makini ujaji wa hili jina la pili na jina la kwanza zimetengeneza sentensi yenye kuleta faida. Kwa hiyo jina hili la pili hapo linakuwa ni nini? Ni habari. Hapa nataka nikusanue kitu kimoja. Hukumu almubtada'i wal khabari, hukumu ya mubtada na khabari. Hukumu zao ni nini? Annahuma marfu'ani, zenyewe zinakuwa na dhamma. Kama hapo ukiangalia neno Umar inakuta juu kuna dhamma mbele na alimu kuna dhamma mbele. Muhammadun kuna dhamma, mujtahidun kuna dhamma. Kwa hiyo kwa lugha iliyokuwa fupi au nyepesi, mubtada hukumu yake anakuwa ni marufuu, ai anakuwa na dhamma, na alimu hukumu yake anakuwa na khabari hukumu yake inakuwa ni marufuu kwa sababu ya kuwa kule ni habari, kuwa kwake ni habari, na alama yake harafu ni nini? Ni ile dhamma. Kwa hiyo ukiambiwa tia irabu ya kinaha utasema hivi: Umaru ni mubtada, alimu ni nini? Ni habari yake mubtada. Muhammadun utasema ni mubtada, mujtahidun ndiyo habari yake. Kwa mantiki hiyo, jina likiwa mwanzoni mwa sentensi linakuwa linaitwa mubtada, na jina linalokuja baada ya mubtada kwa sharti kuwe na mahusiano katika ile jumla iliyokuja baada ya mubtada, mahusiano ambayo yatakayofidisha jumla yenye kuleta faida, jina hilo linakuwa linaitwa ni habari.